Akaenda ili atimize agano ya Ibrahimu. Ibrahimu kamutuma mtumishi wake, "Nenda kamutwalie mwanangu mke." Akatwaa ngamia, ndipo akaenda ili atimize agano la Ibrahimu. Alipofika nyumbani, akamuona Rebeka, alikuwa ni murembo, akivutia kwa uso wake, akimeremeta sana kama huyo bibi harusi. Alipofika nyumbani, akamuona Rebeka, alikuwa ni murembo, akivutia kwa uso wake, akimeremeta sana kama huyo bibi harusi. Mutumishi kafika kwa Labani, akatua muzigo wa Ibrahimu, wakamjibu kwa haki wakisema, hakuna neno njema wala mbaya. Mutumishi kafika kwa Labani, akatua muzigo wa Ibrahimu, wakamjibu kwa haki wakisema, hakuna neno njema wala mbaya. Wakamjibu kwa furaha, tazama huyo Rebeka, umchukue ukaende, awe mke wa Isaka, aishi naye milele, waijenge mbingu ndogo. Wakamjibu kwa furaha, tazama huyo Rebeka, umchukue ukaende, awe mke wa Isaka, aishi naye milele, waijenge mbingu ndogo. Mtumishi katoa vitu vya samani, akamupa mamaye na nduguye, akamupa Rebeka vyombo vya fedha na hata vya dhahabu na pia mavazi. Mtumishi katoa vitu vya samani, akamupa mamaye na nduguye, akamupa Rebeka vyombo vya fedha na hata vya dhahabu na pia mavazi. Wakamujibu kwa furaha, tazama huyo Rebeka, uchukue ukaende, awe mke wa Isaka, aishi naye milele, waijenge mbingu ndogo. Wakamujibu kwa furaha, tazama huyo Rebeka, uchukue ukaende, awe mke wa Isaka, aishi naye milele, waijenge mbingu ndogo. Alipofika nyumbani, akamuona Rebeka, alikuwa ni murembo, akivutia kwa uso.
Itokalo kwa Bwana. Ndugu na dada wameunganishwa leo, twawatakia heri itokalo kwa Bwana. Ndoa nzuri ni baraka itokalo kwa Bwana.